من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الوجود من العدم ومخرج الحي من الظلم وملقي التوبة على الندم، فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم ذو الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى ابن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم، فصلوات ربي عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa letu la mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim, ikiwa leo tuko katika mfano wa 9, na katika mfano wa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfananisha Sayyiduna Isa ni sawasawa na Sayyiduna Adam alayhim assalam. Allah tabaraka wa ta'ala asema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Sayyiduna Isa alayhi salam ni sawasawa na mfano wa Sayyiduna Adam. Na ni ngumu sana katika Al-Qur'anul Karim kuja kupata mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwafananisha mitume ama mtume kwa mtume. Lakini kutaka kuelewa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfananishe Nabii Allah Isa na Nabii Allah Adam, ni mpaka turudi nyuma kuanzia tulipoanza kuangalia khitabu zilizotumika katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzisha watu. Ala sabili mithal, ukiangalia Qur'ani ya Makka, Allah tabaraka wa Ta'ala alikuwa akizungumza na washirikina wa Makka na makafiri wa Makka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akijua zile tradition zao, Allah tabaraka wa taala alikuwa akijua zile kalcha zao na mienendo yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa yuwazungumzisha akizingatia ayuwazungumza na watu sampuli gani. Ukirudi ukija ukiangalia Qur'ani ya Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwazungumzisha Banu Israili, alikuwa akiwazungumzisha Mayahudi, alikuwa akiwazungumzisha Manasara. Lakini katika Suratul Baqara Allah tabaraka wa taala amesisitiza sana katika kuzungumza na Mayahudi, na si Mayahudi tu, Allah alikuwa akipambana na wale wakubwa, wale maalama, wanavyuoni wa Kiyahudi. Hao ndio ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizungumza nao. Ama ukija katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na manasara, na si manasara tu, yuwazungumza na wale ruhban, azungumza na wale kisisine, makasisi, mapadri na wale ambao kwamba walikuwa wanaielewa zaidi dini ya unasara. Lakini kinyume chake dini Mayahudi, Manasara wakitaka kumlingania mtu kuingia katika dini yao, aghlabia wao huelekea katika zile sehemu ambazo kwamba wanajua watu katika sehemu hizi hawana ujuzi na hichi tunachokizungumza, wanaelekea katika vijiji ambapo kwamba vina illiteracy ya hiyo dini. Ndio maana utaona waitwaje hawa missionaries, wametoka bara zao za huko wakaja katika bara la Afrika kuja kutangaza gospel ambao kwamba ni Injili. Lengo na madhumuni wakijua kwamba Waafrika hawana elimu yoyote kuhusu nini? Kuhusu Injili. Ndio maana tukasema siku zote mwenye kushikwa ni yule asiyejua. Siku zote ikiwa hujui kitu utashikwa tu katika jambo. Ndio maana utaona hata Uislamu umekuwa mgumu kwa baadhi ya watu kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Kile ambacho mtu yuambiwa ndo hicho hicho yatakifanya, kisa na sababu ninamsikia shekhe fulani amesema. Tabaan ni mwanadamu, lakini je, na wewe una ujuzi na kile? Labda yule shekhe amekuzidi elimu, lakini wewe wajua anachokizungumza ni sawa. Ulichopata wewe ni more information about kile ambacho kwamba chazungumzwa. Lakini angalia katika hatari, yule mmoja alisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeandikwa kwamba habatu sauda, habba soda ni dawa ya kila maradhi. Soma mahali, lakini katika kuchapishwa pale kwenye ile ya ama kwenye ile ba habba, badala ya kitone kimoja ikatoa vitone vingapi? Viwili. So aliposoma akasomaje? Hayatu sauda, nyoka mweusi. Akatoka akafuata fatwa hiyo hiyo, akatafuta nyoka mweusi akamuua, akamkausha, akamponda ponda, akageuka poda, akatumia ile poda, na ndio ikawa ni sababu ya mauti yake. Sasa sisi tufahamu nyoka mweusi ana sumu sampuli gani, lakini kilichomuua ni ukosefu wa ufahamu, ukosefu wa elimu. Kwa hiyo hawa hutoka wakaenda sehemu ambazo kwamba wajua huku watu hawajui hadhire, huko ndo wakaenda wakapeleka hoja zao. Lakini Qur'an kinyume chake, badala Qur'ani ipambane sana na Mayahudi wasiojua au na Manasara wasiojua, Qur'ani imepambana sana kwa challenge wao. Ilipokuwa yazungumza kuhusu makafiri katika zile aya za Makka, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambia fa'atu bisurati min mithlihi, ikiwa nyinyi mwajiona mwajua sana, hebu leteni na sura tu ndogo mfano wa Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu ambia fa in lam taf'alu, Walan tafalu, musipofanya na wala hamutofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akidili sana na wale elites, wale ambao kwamba wako juu, wale ambao kwamba wajifanya wao wajua. Hao ndio ambao kwamba Allah Tabaraka wa Taala alikuwa akipambana na wao katika Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa hiyo inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa ni mfano wa nani? Wa Sayyiduna Adam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii aya tunayoizungumzia leo iko katika Suratu Ali Imran, na Suratu Ali Imran imezungumzia sana masala ya Sayyiduna Isa, na akizungumziwa Sayyiduna Isa kutazungumziwa Manasara, wa Kristo. Ukitizama na tambihe mingi tutakaoyazungumza leo, hatutazungumza sana Uislamu. Wingi tutakaozungumza leo tutazungumza sana Ukristo katika darasa yetu ya leo, ndio tuelewe inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Ukitizama Ukristo, wanao wao kitabu Biblia, sote tufahamu, ambao kwamba ndo gospel, si hivyo? Lakini kuna Old Testament, ambao kwamba hii Old Testament ukiwaangalia Mayahudi na wao walikuwa na kitabu chao ambacho kwamba ni nini? Ni Taurat. Kwa hivyo Taurat na Old Testament ya Bible vilikuwa vikibeba kwamba ni kitabu kimoja. Tuko pamoja mpaka hapo? Tofauti ni Mayahudi wao walikuwa wakiamini kwamba ile Taurati ameiandika nani? Sayyiduna Musa alayhi assalam. Japokuwa katika Taurati kuna sehemu yazungumzia kuhusu kifo cha Sayyiduna Musa alayhi salam. Suala likaja, ikiwa ameiandika Musa, mbona kutoelezwa kifo chake? Sawa. Ilipowachanganya wale wakubwa wa Mayahudi wakabadilisha, wasema Allah alimwambia afanye nini? Aandike. Japokuwa hii nayo ni theory, a very dark theory, kwamba mtu yaambiwa andika mauti yako, muhali, lakini ndivyo wao wanavyoamini. Kwa Sayyidina Musa akaambiwa aandike atakavyokufa, atakufa vipi, na kama ilivyoelezwa katika Taurat. Hapa wapata picha kuwa imebidi kwa wakubwa wa Mayahudi kutengeneza theory kuhusu dini yao. Tuko pamoja mpaka hapo? So they came up with a theory ambayo kwamba sivyo ilivyoelezwa katika vitabu, lakini Mayahudi walikuwa hawambebi Sayyiduna Isa alayhi salam kuwa ni nabii. Walifahamu? Wao walikuwa wakiona Sayyidina Isa alikuwa muongo muongo fulani tu hivi, hana unabii wowote, hana miujiza yoyote. Kisingizio chao akizungumza, yawezekana vipi mtu akazaliwa bila baba? Muongo. Mbaya zaidi, walikuwa wakipelekea mpaka wakisema huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, kwa lugha nyingine, japokuwa ni nzito kwa nabii, wakisema kwamba mwana haramu. Sijui tuko pamoja? Na mwana haramu kiwao ilikuwa haiwezekani awe nani? Nabii. Ni vipi Mungu watu wote awaache atafute mwana haramu amfanye ndiye nani? Nabii. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini walikuwa wakimbeba kwamba ni Yahudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sayyidatuna Maryam alikuwa ni nani? Ni Yahudi. Kwa hivyo wao walikuwa wakimbeba kwamba Nabii Allah Isa ni Jew, but he is a Jew kwa sababu ya nani? Ya mama yake. Wao wewe kuwa Yahudi ni mpaka mamako awe si baba, Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo wao walikuwa wakimbeba Sayyiduna Isa alayhi salam kwamba haiwezekani akawa nabii. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni adui wa Uyahudi, kwa sababu alikuja yaeka sawa mambo ambayo kwamba wakubwa wa Mayahudi kabla yake walikuja wakachafua katika Uyahudi. Hadhire.
Kwa hivyo wao walikuwa wakimbeba Sayyidina Isa kwamba ni adui wa Uyahudi, ankuja tubadilishia dini yetu, ankuja fanya hivi na vile. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Hadhir. Kwa hiyo na ndio maana utaona hata the Catholics katika nadhani karne ya 11 mpaka 12 walikuja wakagundua baadhi ya script za Torah ambapo kwamba wakiita ya Taurati ya Musa, ndani yake ilikuwa kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba yalikuwa akimzungumzia vibaya Nabii Allah Isa, wakawa ni wenye kubana kwamba hii kitabu mpaka hapa kisiwe ni yenye kuzungumziwa kwa sababu kimezungumza vibaya sana kuhusu Nabii Allah Isa alayhi salam. Kwa hivyo tumeona Nabii Allah Isa yuwabebajwe na Mayahudi hadhire. Baada ya hayo tutakuja kuzungumzia masala ya Nabii Allah Adam alayhi assalam, na darasa leo litakuwa fupi kwa sababu aya yenyewe ni fupi. Sayyiduna Adam alayhi salam, namna gani walikuwa wakibebwa na Mayahudi? Kwa sababu Mayahudi wao walikuwa wakisema kwamba Nabii Allah Isa hawezi kuwa nabii. Kwa sababu gani? Yawezekana vipi mtu atazaliwa hana baba? Lakini hapo hapo katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na nation zote mbili, azungumza na Mayahudi, azungumza na Manasara. Tuko pamoja eh? Ikiwa mwamuona Isa hawezi kuwa nabii, kuna na Adam na katika vitabu vyenu, acha baba huyu, hata mama hana. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Na nyinyi huku Manasara, ikiwa mwambeba sana Nabii Allah Isa kwamba ni miujiza, sio wanavyosema miujiza eh? Lakini hii miujiza kuna Nabii Allah Adam ambaye kwamba acha baba hata mama pia yeye hana. Kwa hivyo huyu alistahiki zaidi kuwa miujiza kuliko nani? Nabii Allah Isa alayhi salam eh? Lakini ukimtizama Nabii Allah Adam na kabla hatujazungumzia hayo, Mayahudi walikuwa wakimbeba Sayyiduna Musa tofauti na Sayyiduna Yusuf, na Sayyiduna Yusuf alikuwa akibebwa tofauti vile vile na hawa Manaswara, tofauti na Sayyiduna Isa alayhi salam. Vipi? Mayahudi walikuwa wakimbeba sana Nabii Allah Musa kuliko Nabii Allah Yusuf, kitwa Jacob, sio Joseph huyo. Kwa kitu gani? Wakizungumza wakisema kwamba sisi kufikia tukawa katika ardhi ya Misri chini ya Firauni ni kwa sababu ya nani? Ya Yusuf alayhi salam. Ametutoa Kanaan baada ya kuwa aliuzwa kaenda kaketi Misri. Alipokuja kuwa waziri akaagiza kwamba tuje wapi? Tutoke Kanaan tuje wapi? Misri, kwa chini yake. Lakini miaka ikaenda, wakazaana Banu Israil mpaka wakafika wakati wa nani? Wa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Sayyidina Musa alayhi salam akawatoa chini ya nani? Ya Firaun. Kwa hivyo wao adui yao mkubwa alikuwa nani? Yusuf, kwamba huyu ndiyo matatizo yote, kwa nini mpaka tukapitia katika mateso maanake jana kuna article fulani nasoma, yasemekana hata zile pyramid za Egypt walozijenga kina nani? Jews, chini ya adhabu ya Firaun alayhi laana, kwa kuwatandika, kuwatumisha, wakawa ni wenye kujenga zile pyramid. Kwa hivyo alokuja kuwatoa katika dhiki hiyo na mateso hayo ni nani? Ni Musa alayhi assalam. Lakini tofauti na Manasara. Manasara walikuwa wakimbeba kwamba Sayyiduna Yusuf alayhi salam alikuwa ni preview ya nani? Ya Sayyiduna Isa. Kivipi? Sawa, alikuwa yuko Kanaan, alikuwa atakaniwa awe nabii wa pale, sio?
Lakini angalia Mwenyezi Mungu akamtoa Kanaan mpaka Misri. Kwa hivyo ikiwa Yusuf alitoka Kanaan akaenda Misri na akaendelea na unabii, ewa hata Yesu naye pia nabii wa watu wote, si nabii wa Jerusalem peke yake kama unavyoeleza Uislamu. Manake kiuislamu tuamini kwamba kila nabii alitumwa kwa watu fulani, isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwa ulimwengu mzima. Na ndio hii itaeleza kwa nini ile Biblia ikaja ikawa ina revisions tofauti tofauti kwa ufahamu tofauti tofauti, kwa sababu baada ya Nabii Allah Isa kufikisha dini pale Jerusalem, walikuja wakatoka wale disciples, kila mtu akaenda sehemu yake na kila mtu akawa na version yake ya Biblia. Ndio maana utaona katika Biblia kuna the book of Matthew, si kuna sio the book of Luke, vitu kama hivyo, kwamba kila mtu alikuwa na version yake ya namna alivyoelewa, na hii ilikuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuchanganya ufahamu wao, kwa sababu dini ilikuwa yatakaniwa iwe sehemu fulani, kama vile Mtume Musa alayhi salam alitumwa na nani? Banu Israili, ni Banu Israili tu. Tusikia mahali Nabii Allah Musa alikwenda to other nation. Hadhire. Ukienda kwa Nabii Allah Shuaib alayhi salam alikuwa ametumwa Madian, na ni Madian tu. Hakuna mahali kwenye taarikhi utasoma alitoka Madian akaenda Misri, la. Hadhire. Ukimsoma Nabii Allah Yusuf ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wao walikuwa wakimbeba Nabii Allah Yusuf kwamba alikuwa ni mfano wa Nabii Allah nani? Isa alayhi salam. Lakini tofauti ikaja katika wao kumuelewa Nabii Allah Adam. Wao kama wanavyoeleza katika kitabu chao ni kwamba Nabii Allah Adam alayhi salam aliumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndivyo? Aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo alikaribia utukufu ambao kwamba alikuwa nao nani? Mungu, the divine of God. Hadhire. Tatizo likaja hapa, baada yeye kuumbwa kwa mfano wa Mungu, akaja akakosea amri ya nani? Ya Mungu, ambao kwamba aliambiwa usile tunda. Nabii Allah Adam akafanya, akala lile tunda. Kwa hivyo alipokula lile tunda, ule mfano wa Mungu kavunjika. Tuko pamoja mpaka hapo? Na ndio ikawa ni sababu ya kupewa adhabu. Adhabu aliyopewa kwanza, shuka katika dunia, adhire, uende ukateseke na mgongo wako utavunjika na utatoka majasho kwa ajili ya kutafuta riziki yako, si ndivyo ilivyoelezwa? Na Hawa na yeye naye adhabu yake akapewa ni gani? Na wewe utakwenda utabeba mimba, utazaa kwa uchungu. Kwa pamoja mpaka hapo, adhabu. Ama Ibilisi adhabu yake ikawa nini? Wewe nayo utageuka nyoka, maisha yako yote utatambaa kwa nini? Kwa tumbo lako. Hadhire. Kwa hivyo picha yao kuletwa katika maisha ya dunia ni adhabu. Hadhire, kwa sababu Nabii Allah Adam alivunja ile ahadi ama ile amri ambayo kwamba alikuwa amepewa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Lakini Nabii Allah Isa alayhi salam wanambeba tofauti na Nabii Allah Adam. Vipi? Kwa hiyo baada ya Nabii Allah Adam kuvunja ule mfano wa Mungu na kuteremshwa katika dunia, ilikuwa yambidi yeye afixe, kama ule mzee mwasema if you break it, you buy it, ama you fix it. Hadhire. Kwa hivyo yabidi Nabii Allah Adam afix, lakini kando na yeye kufix, yeye mwenyewe tayari amevunjika ule mfano wa Mungu, amevunja amri ya Mungu na yeye mwenyewe amefanya nini? Kwa hivyo he is so broken kiasi cha kwamba hana uwezo wa kurekebisha lile kosa ambalo kwamba amefanya nini, amelikosea.
Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwao, nasema sizungumzi Uislamu tafadhali, eh? Nimetoa tambii tangu mwanzo, ninayozungumza hapa mingi ya leo si Uislamu eh? Kwa hata nikataja neno la Kiislamu jueni siuzungumzini Uislamu, na ikiwa nina nukta ya Kiislamu nitataja. Kwa hiyo Mungu hadhire akaona kwamba huyu mwanadamu ndo aliyevunja, eh? Kwa hivyo itabidi wanadamu ndo wafanye nini? Warekebishe kilichovunjwa. Kwa pamoja mpaka hapo. Lakini wao wenyewe wamevunjika. Kwa hiyo mfanyeje? Mungu akaamua acha mimi niwe nani? Umeelewa sasa? Acha mimi niwe nani? Mwanadamu. Lengo la mimi kuwa mwanadamu nikafanya nini? Nikarekebishe kile ambacho kwamba Adam alifanya nini? Alikivunja, lile kosa. Na baada ya kulirekebisha mimi nitajisacrifice kwa ajili ya wao wanadamu kurekebisha. Na ndio ikaja hoja kwamba Jesus is who? Is God. Sio, inaeleweka? Kwa pamoja Abdurrahman, ama ushapotea? Uko hapa eh? Hadhire. Kwa hiyo wao Nabii Allah Adam si mkamilifu, lakini Yesu nani? Ni mkamilifu. Pamoja mpaka hapa. Nabii Allah Adam aliteremshwa. Hadhire. Isa alifanya nini? Alienushwa. Si ni hivyo? Katika mambo anayozungumza Nabii Allah Adam alipewa amri ndogo tu, usile lile tunda, akashindwa. Huku Sayyiduna Isa alayhi salam akapewa amri nzito ambayo kwamba ni gani? Yatakana usulubiwe ufe, lakini badala ya kushindwa akafanya. Kwa hivyo kukawa kuna utofauti kati ya Adam na nani? Na Isa alayhi assalam. Sasa njoo katika Uislamu, hata tuzungumzie Uislamu. Katika Uislamu sisi hatuamini, na ndivyo Qur'ani inavyoeleza, hatuamini kwamba tumeletwa katika hii dunia kwa sababu ni punishment, ni adhabu. La, takupa mfano kitu cha kwanza, Sayyiduna Adam alayhi salam wakati alipoumbwa ameumbwa kwa kun fayakun, ndio maana it's a word, ndio maana utaona na wao katika vitabu wao wasema in the beginning there was a word, lakini hiyo word wao wakashindwa kuielewa ni nini, wakasema and the word was Jesus, lakini and the word was God, eh? Lakini huyo God ni nani kwa wao? Sisi kwa pamoja, wanaelewa Sheikh Isa? Leo tukuzungumzia wewe tu, ni wewe tu kwa niaba. Amen. Haya, and the word was God, eh? Lakini hilo neno ni la Allah, si kwamba neno ndio nani? Ndio Allah. Neno gani? Kun fayakun, ambalo kwamba aliumbiwa nalo nani? Sayyiduna Adam alayhi salam. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kurejelea maneno wanayozungumza wao, lakini kwa kuyafafanua, eh? If in the beginning there was a word, innama amru. Shikeni hiyo amru tunaitaka, eh? Innama amru hiyo, Idha arada shay'an an yaqula lahu ish kun fayakun. Kwa hivyo amr ni kun hadhir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Sayyidina Adam kuna kitu alimwekea chaitwaje? Roho, eh? Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ish min ruhi faqa'u lahu sajidin. Roho, eh? Lakini Qur'ani imekuja imeieleza roho nini, eh? Yasalunaka 'anir ruh, eh? Qulir ruhu min amri rabbi, amre kwamba roho ni amri, wa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndivyo Qur'ani inavyotueleza. Tuko pamoja, eh? Kwa hivyo the word Kun fayakun, ambao kwamba aliumbiwa nao nani? Sayyiduna Adam alayhi assalam, ambao kwamba in the beginning there was what? A word. Tuko pamoja mpaka hapo? Qur'ani imekuja kufafanua yale ambayo kwamba wao wanayaeleza kwa ubaya au walielewa vibaya kutoka kwa Sayyiduna Isa alayhi salam. Pamoja mpaka hapo. Jambo lingine wanalolizungumzia wao, wazungumza wasema kwamba tumekuja duniani ni adhabu, mwanamke naye azae ni adhabu. Tatizo Qur'ani imekuja kubainisha. Wajua hasara ama katika mambo wanaosikitisha ama tuulizane tutujue hapa hapa. Sayyidina Adam aliumbwa ili iweje? Ni swali nauliza. Adam alayhi salam aliumbwa ili iweje? Akishaumbwa alafu akae peponi, si ndio? Ha? Kisha akakosea, ndio maana tukateremshwa duniani. Si wingi tuaminifu? Ama mimi ndo naona hivi, si wingi tuaminifu? Qur'an haijaeleza hivyo, tusomeni Qur'an. Adam aliumbiwa kwa sababu ya hii ardhi, hakuumbiwa pepo. Hamuniamini? Tusome Qur'an. Kuwa khalifa wa wapi? Sasa wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi au fil janna fil ardi khalifa. Hadhir. Kwa Sayyiduna Adam aliumbiwa hii ardhi, ndio malengo kamili ya kuumbwa. Akishaumbwa aletwa wapi? Katika ardhi. Kwa nini peponi? Kwa sababu peponi alipelekwa, si Mwenyezi Mungu kwa bado yamfundisha? Ama kuna mahali kwenye Qur'ani iseme kwa shamaliza kumfundisha? Allah alikuwa mfundisha Sayyidina Adam, alikuwa bado yuko training. Training ya nini? Ya kuletwa wapi? Duniani. Katika training ambazo kwamba Allah alikuwa mfundisha, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwamba huyu shetani adui kwako na kizazi chako. Kumuonyesha hayo, akapitia kupitishwa katika wasiwasi wa nani? Wa shetani. Akafahamu huu kweli nani? Ilikuwa ni training. Ilipoisha Allah akamwambia sasa fanya nini? Nenda kwenye ardhi. Na ukitaka kuyajua hayo kwamba Qur'ani haijaibeba ardhi kwamba ni sehemu ya punishment kabla Mwenyezi Mungu. Wajua sehemu ambazo kwamba Allah amezungumzia kuumba kwa Sayyidina Adam in details, ni sehemu mbili. Ziko sehemu nyingi, sehemu mbili amezungumzia sana katika Suratul Baqara na katika Suratul A'raf, sura ya pili na sura ya saba. Japokuwa katika Suratul A'raf hizo aya ndo zilikuja kwanza kabla ya aya zilizokuja katika Suratul Baqara. Tuko pamoja? Angalia katika Suratul Baqara, rudi nyuma kabla wa idh qala rabbuka lil malaikati, Allah asemaje? Huwalladhi khalaqa lakum ma fil ardi. Huwalladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu nyinyi. Kwa masala kuketwa, wajua asingekula lile tunda, hakuna cha masala asingekula lile tunda. Sisi liko tumeumbwa tushuke wapi? Hapa katika hii ardhi. Tusije na hoja ya kumlaumu. Wajua watu hulia na yeye, watu wengi hulia sana Nabii Allah Adam. Ah, bana wallahi tungelikuwa peponi sasa mustarehe tu niko katika mto wangu wa maziwa sielewi. Tayib, lakini makosa hapo kwamba tushindwa kuelewa sisi tumeumbwa tuje wapi? Yale yote yalikuwa mazoezi tu ambapo kwamba Nabii Allah Adam alikuwa apitishwa kabla aletwe wapi? Katika dunia. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat, kisha wa huwa bikulli shay'in alim. Kisha huyo huyo alim wa allama Adama al-asma. Baada ya kupitia yale mafunzo katika college ya Allah tabaraka wa taala, tatizo tu ni kwamba college ya Sayyidina Adam ilikuwa wapi?
Peponi. Baada ya hapo alipomaliza akaletwa wapi za kufanya kazi? Duniani. Hadhir. Ukitizama katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuzungumzia vile vile masala ya Nabii Allah Adam, Mwenyezi Mungu asemaje? Allah tabaraka wa Ta'ala katika Suratul A'raf asema walakad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Ni uchache ulioje wa nyinyi kwamba ni wenye kushukuru. Na Ibilisi alikuwa yuelewa hii. Ndio maana katika mambo aliyozungumza kwamba mimi nitakwenda kuwapoteza hawa nini, katika maneno alisema wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutowapata. Si umesema kwamba waende duniani wapate kukushukuru, nitawapoteza hawa. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Ibilisi ambaye Mwenyezi Mungu, hawa nitawafuata, mbele yao nipo, wakirudi nyuma nipo, wakiangalia kulia nipo, wakiangalia kushoto nipo. Wala tajidu aktharahum utopata wingi wao watakuwa hawakushukuru, wingi wao. Na amefaulu katika hilo Ibilisi, Amefaulu sana. Wewe mara yako ya mwisho kusema tu alhamdulillah bila sababu, alhamdulillah tu kwa umeumbwa lini? Alhamdulillah kwa kila jambo nalokupata lini? Saa zingine hata kula ukimaliza wakumbuka lini ulikula ukamaliza ukasema alhamdulillah, hususan katika hii Ramadhani na hizi iftari tunazopiga. Yule mmoja asema hata hizi alhamdulillah jamaa tuziangalie, tuzipiga wapi hizi alhamdulillah. Watu wamuuliza kwa nini bana mwanadamu Muislamu ameamrishwa kwamba kila kitu awe akimshukuru Mungu? Asema basi hata mtu ankulasima na sukuma aseme alhamdulillah, ja kila biriani huyo aseme, yani hata hizi alhamdulillah tumeziweka shilingi 100 umpata cha tufukoni una alfu, alhamdulillah. Alhamdulillah yenyewe pia tumeiweka lebo kwamba ina sehemu fulani ya kupigiwa alhamdulillah. Kwa baada ya hayo Allah tabaraka wa taala ndo akamteremsha Sayyidina Adam katika hii dunia. Lakini yawaje ikiwa kweli Mwenyezi Mungu ameamua kwamba dunia ni sehemu ya adhabu, kila sehemu ambapo kwamba ataka kueleza uumbaji wa Sayyidina Adam kama tulivyoeleza, baada ya hiyo aya ndo asema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam katika Suratul A'raf. Vipi Allah azungumzie kuhusu ardhi na uzuri wake na kumbe ni adhabu? Hadhir. Kwa hiyo waliokuwa wakizungumza wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim akaja kuyaweka sawa. Hadhir. Na angalia ile confusion ambayo kwamba iko kati ya Mayahudi na Manasara wao kwa wao. Tunajua Kiarabu confusion inaitwaje? Miria. Inaitwaje? Miryatun, kama ilivyokuja katika Qur'an. Na katika aya inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Musiwe katika watu ambao kwamba ni wenye kukorogeka na kuzua mambo mkajichanganya wenyewe. Allah azungumza. Kwamba asema khalaqahu min turab, songea mbele, kwamba huyu Adam amemuumba kutoka maana nini? Udongo. Lakini inna mathala Isa inda Allahi kamathali man? Kamathali Adam. Kwa hata Isa naye ameumbwa na nini? Na udongo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amemshukisha Nabii Allah Isa katika daraja ya ubinadamu. Hadhire, kwamba nyinyi mwamuona Mungu lakini ameumbwa na nini? Na udongo. Msimbebe kwa hoja ambayo kwamba mwaiona nyinyi, kama alivyoumbwa Adam ndivyo alivyoumbwa nani? Alivyoumbwa Sayyiduna Isa. Thumma qala lahu kun fayakun. Kama ikiwa in the beginning there was a word and the word was God, and who is God? According kwa wao, hiyo word ambayo kwamba mwaizungumza ilikuwa ni kun fayakun, ndicho nilichokifanya. Kama nilivyomuumba Adam ndivyo nilivyomuumba na nani? Kwa Mayahudi, kama mwambeba Adam kuwa ndiyo baba na hana mama hana baba, hata Isa aweza kuwa nabii na hana nani? Baba. Meleka eh? Kisha Allah asema alhaqu min rabbika fala takun minal mumtarin, ukweli na haki iko kwa Allah tabaraka wa taala, wala msiweni wenye kujichanganya na kujikoroga na wenye kuwa na iftira, kuzusha haya na yale. Kwa hiyo huo ndio mfano ambao kwamba ilikuwa tunataka kuuzungumzia leo, lakini katika maajabu ambao kwamba nimeyaona mengine katika Qur'an, inna mathala Isa, hii inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa ndo mfano huo huo wa nani? Wa Adam. Sayyiduna Isa katika Qur'ani ametajwa mara 25. Hadhir, na Sayyiduna Adam ametajwa mara hiyo hiyo 25 exactly. Ikiwa huyu ni mfano wa huyu, Mwenyezi Mungu angalia, na tulizungumza katika wa min ajaibil Qur'an, katika maajabu ya Qur'an, ikiwa inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, Isa anatajwa mara ngapi na Sayyidina Adam anatajwa mara ngapi? Haitoshi hiyo. Ukitizama kuanzia Suratul Fatiha mpaka exactly hii aya namba 59 katika Suratul A'raf, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, Sayyidina Isa ametajwa mara 7 mpaka kufikia hapa, sawa. Lakini katika hiyo hiyo aya anatajwa Nabii Allah Adam, na sehemu aliyotajwa Nabii Allah Adam kuanzia mwanzo mpaka hapa anatajwa mara ngapi? 7. Hiyo hiyo. Wale ambao kwamba ni wafuatiliaji, kashike simu yako, hebu angalia haya mambo kwamba yule Abdulsalam kwa tupanga huyo atuambia ukweli. Inna mathala Isa 25, Sayyidina Adam 25. Neno Isa, neno Adam zitajwa katika aya moja, na zote kufikia katika aya hiyo imetajwa mara ngapi? 7. Hadhir, angalia Mwenyezi Mungu anavyofanya taswia, uadilifu. Yaani ikiwa Isa na Adam wako sawa sawa, basi watakuwa sawa sawa mpaka katika kuwataja. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Na Qur'ani ukiitizama haizungumzi, Qur'ani si Muhammad versus Jesus, wala si Muhammad versus Musa, la, ama versus Ibrahim. Wajua aghlabia sisi hudhania hivyo kwamba Qur'ani ya Mtume Muhammad imekuja ni kati ya Qur'ani na Bible. It's between Quran and Torah. La, Qur'ani yenyewe yamzungumzia ndani Sayyiduna Isa, lakini yazungumza Isa wa ukweli na Isa waliotunga wao. Unajua kuna Yesu huyu wa Qur'ani na kuna Yesu ule wao, ile theory yao. Hadhire kwa Qur'ani kuja, ikiwa ni mwamzungumza Yesu na mimi namzungumza, lakini Yesu yuko hivi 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 na hivi, na huo ndio Yesu wa ukweli, na si Yesu tu, mpaka mamake. Na ndio maana kwa sura nzima inaitwa Suratu Maryam. Hadhire, kwa Uislamu si between Uislamu na Ukristo tofauti. Uislamu wenyewe ndani yake kunao Ukristo ndani, lakini Ukristo wa ukweli. Kwa pamoja mpaka hapo. Kwa Qur'ani haja kubainisha ile dini ambayo kwamba ilikuja na Nabii Allah Isa, ambayo kwamba bado ni Uislamu, lakini kwa sasa wanavyoita wao waitaje, lakini ule wa ukweli. Kama vile ambavyo kwamba Qur'ani ilipokuja ilikuwa yazungumza na Mayahudi sasa, haikuzungumza kuhusu Sayyiduna Musa na nini. Qur'ani yenyewe yamkinga Nabii Allah Musa kutokamana na hao Banu Israili. Ikiwa ni wamzungumzia Musa hivi na hivi, sasa huu ndio Musa wa ukweli. Ikiwa nyinyi mwamjua na Allah yuamjua. Qur'ani ikaja kumweka wazi Nabii Allah Musa alikuwa ni wa sampuli gani? Kwa hivyo Qur'ani si kitabu cha kubainisha kati ya Ukristo na nini. Ndani yenyewe Qur'ani haja kuweka wazi baadhi ya mambo. Na ndio maana ukiona katika mijadala kati ya sijui Wakristo na Waislamu, Aghlabia utaona wale mashekhe hawapati tabu, kwa sababu wanaoyazungumza yao wao kiupotofu, Qur'ani imekuja imeweka wazi. Kwa wao wakisema shekhe kwa toa aya tu, hicho unachokizungumza kipo, lakini ukweli ni ndio maana wao dua ewa kumbe hivi. Maana mambo mengine sasa suala la kuja wao wasema kwamba Yesu alikufa siku ngapi? Tatu, eh? Lakini Yesu ni nani? Sasa hizi siku tatu ulimwengu wapi alikuwa na nani? Ni suala tu. Haingia akili. Lakini na yeye naye Yesu katika Biblia alipo katika msalaba alisema neno gani? Eloi Eloi, sio? Yaani Allah Allah, kimwita Mungu eh. Sasa wajihitaji na uko hapa. Yaani sawa na uketi Isa na nyumba yako ajitafuta Isa. Isa muhal. Kwa kadri wao wanavyoyazungumza katika Biblia, Qur'an imekuja imeweka wazi kwamba hivyo mnavyozungumza sawa, lakini haikuwa hivyo, eh? Ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hii Qur'an ameita kitabu mubin, kwamba ni kitabu chenye kuweka wazi, ni kitabu la raiba fihi, ni kitabu kwamba hakina shaka ndani yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi Wakristo kwamba Isa yuko sawa sawa na Nabii Allahi Adam, eh? Msimbebe Nabii Allahi Adam kwamba alikuwa ana a lot of errors, amefanya tumekuja kuletwa katika dunia kuteseka. La, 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 la. Mfano wake ndio mfano wa huyu. Ikiwa huyu ametumwa na Mungu na huyu alitumwa na Mungu, ikiwa huyu alifanyika haya kwa ajili ya Mungu na hata huyu naye alifanya haya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa mfano watu wa leo. Nitakomea hapa, ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa, na nataraji makosa ni mingi, kwa sababu sisi ni wanafunzi na haya tunayoyazungumza mpaka na sisi tukayasome tuyapitie. Kwa kuna uwezekano tumeeleza kwa ukosefu wa kufahamu, tulisoma tukafahamu vibaya tukayazungumza. Kwa zile sehemu ambazo kwamba tumekosea kosea, twaomba udhuru kutoka kwenu nyinyi, wala hatusemi kwamba tuko katika ufasaha na ukamilifu wa maneno, na twasimama katika kurekebishwa. Wa aqulu ma kad sami'tum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa shukran wa jazakumullahu khair.